Tarehe 25 Disemba 2025 ni kwamba bado ningali niko hai. Si mtu anisaidie kusema amen. Maana kuna wengi wamekwisha fanya nini? Lakini mimi kwa neema za mbingu namshukuru. Kwa hivyo nimefurahi kuwa mahali hapa kanisa letu la Macedonia. Nimeruhusiwa tu niwasalimu kisha niondoke niende niketi. Majina yangu ni mtumishi Omari Richard, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Tudumu katika safari hii licha ya changamoto, tuone kama tutafika nyumbani tukiwa salama. Si Bwana awatende mema. Nawatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye heri na baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Asante, awatende mema. Pia katika ngazi ya wilaya, kwa neema za mbingu, mimi ni mweka hazina. May God bless you.
Amen. Mpekee makofi mazuri. God bless you. Mtumishi wa Mungu. Basi tumeruka mahali pale. Hii kazi nilikuwa tu mshikilishi. Sasa mwenyewe ameingia, ambaye ni sekretari wetu wa senta yetu. Nataka sasa nimpokeze kipaza sauti rasmi, atuanzishie tu pale katika kutoa sadaka, alafu atatuendelesha mpaka mwisho, mpaka wakati tunaingia katika zile kuimbia mama zile mashindano zetu ambazo tuko nazo mbele, alafu atamaliza kila kitu. Mungu awabariki sana kunipa hiyo nafasi. Karibu sekretari wetu, sasa uendelee. Amen. Tumpe makofi mazuri anapokuja. Tuendeleshe. Asante, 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 asante.
Basi wakati mwingine nachukua nafasi tena nikianza mkono ule ambao umetuleta mahali hapa. Nashukuru Mungu wetu kwa sababu najua kwamba sisi wote tumejitayarisha, kwaya zote ziko tayari. Najua kwamba sasa ndio tunataka kuingia katika hiyo sehemu. Na kabla tujaingia mahali pale, nimeona Sidi wa Center. Hebu nasimama unisalimie tu hivi. Umechelewa kiasi. Amen. Haujasema jina?
Kwa majina naitwa Vincent Kafula, City Director Makutano, Kenya City Center, Molo Center.
Asante ndugu Gavana, Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nataka tuweze kupata uimbaji wakati ambapo tunapojitayarisha kwa sababu ya kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo ni vizuri pia tuweze kutoa sadaka. Unajua ibada haiwezi kukamilika bila sadaka. So we have to give our sacrifices and then tuweze kuendelea. Tusimame sisi wote na uimbaji tunapoleta worship kwa sababu ya kutoa sadaka zetu za siku ya leo. Na wote ambao walikuwa pale nje, basi najua kwamba wataingia hapa ndani wanapoleta sadaka zao. Na kwaya zote wale ambao mnaimba, tafadhali mniletee majina ndio niweze kujua kwamba tunaanza na gani.
Kumbe una nguvu hivi,
Tuanze kwa kuleta
kumbe unatisha hivi, Yesu una nguvu hivi, Yesu.
kwaya wa na sadaka tunatoa hivi. Shikilia kidogo. Hebu shikilia kidogo tu, kidogo tu. Naendelea kuchungichungi wimbo. Okay, vile ambavyo tunatoa sadaka zetu, sadaka ya senta yote na senta ni kanisa zetu zote za hapa. Kanisa zetu zote za senta tunatoa sadaka yetu, tunaweka hapa hivi. Hiyo ndio tunaweka sadaka yetu hapa. Alafu Macedonia PAG, ile bahasha ya sikukuu, bahasha ya mchungaji uweke hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kwamba kuna ile Christmas ya pastor unawekea kwa hii kikapu hii na ijae kabisa na uongeze kikapu kingine. Kwa hivyo sadaka ya senta tunaweka hapa. Hapa hivi sadaka ya senta, sadaka zote ni hapa. Za Macedonia, bahasha ya Christmas unaweka hapa. Mwimbaji ungekuwa umeanza. Kwa hivyo tunaleta sadaka zetu. Na viongozi wa kwaya mniletee zile kwaya ambazo zinaimba,
Kumbe una nguvu hivi, kumbe unatisha hivi, Yesu una nguvu hivi, Yesu, Yesu, kumbe, kumbe,
vijana wa na kwaya.
Unatisha, kumbe unatisha hii. Kumbe unatisha, kumbe una nguvu, una nguvu Baba, unatisha hivi Yesu. Kumbe unatisha, yeah, Baba. Yesu. Kumbe una nguvu, kumbe una nguvu hii, unatisha Baba, kumbe unatisha hii Yesu, unatisha hii. Kumbe unatisha, kumbe una nguvu hii, umetufikisha hapa Baba, kumbe umetisha adui Yesu, Yesu, kumbe una nguvu hivi, umetupatia pumzi Baba, kumbe una nguvu hivi Yesu we, Yesu Baba una nguvu, unatisha tena kumbe Yesu, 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 Yesu.
Amen. Piga vijana makofi. Leo ni siku ya furaha Bwana, sio siku ya kukasirika. Asante. Na hivi vijana mkiwa mkimaliza mnaleta sadaka. Mkimaliza tu mnaleta sadaka yetu hapa. Ndio mambo inaenda sawa sawa. Thank you very much.
So nilikuwa nasema hivi, ile Sunday school ambayo wanaimba, wale wako tayari ku represent, niletee tu majina ndio niweze, ndio tuende haraka. Wale viongozi wanasimamia Sunday school, nijue ni kanisa ngapi wana represent Sunday school. Kwa hivyo Sunday school.
Mniletee majina yao ndiposa niweze kwenda hivyo. Alafu tukikuja kwa vijana, zile assemblies ambazo wamejitayarisha kwa ajili ya vijana, mniletee majina. Wamama wale ambao wamejitayarisha waniletee majina, alafu kuna wazee, alafu mwisho tunamalizia assembly. Kwa hivyo tunataka tupate majina ile makanisa wakati ambapo tunapojitayarisha. Na kabla tuingie hapo, nataka nimuulize mama wilaya, mwambie hii sadaka.
Yeah. Yeah. Amen.
Amen. Treasurer wa center, alafu wa MACEDONIA bado ndiye tu. Haya, hiyo ni ya center, uweke kando. Hii ni ya MACEDONIA, uweke kando. Bwana atakubariki sana. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunataka tuingie katika mashindano yetu na kuweza kumtukuza na kumshukuru Mungu wetu. Na tumeanza, tunataka kuanza na Sunday school. Na zile Sunday school ambazo tunataka kuanza nazo sijapata majina, kwa hivyo inamaanisha hakuna. Wako?
Hivyo Baraka wako. Okay. Tena ndugu Kizito ameniambia namna hii, niulize hivi. Haya, wacha nianze Kenyatta. Muko na Sunday school? Hakuna. Haya, inakuja Mwangaza. Iko Sunday school? Haya. Toto wako? Makutano? Maji? Baraka iko? Haya. Zile kwaya naona za Sunday school naziona hapa mbili. Kwa hivyo kuna kwaya mbili za Sunday school. Adjudicator ako tayari kuangalia hizo nyimbo. Kwa hivyo kwa wakati huu tunataka tuanze mchuano wetu. Na tunapoanza naamini ya kwamba mambo itakuwa sawa. You are going to enjoy na tunaendelea vizuri na Bwana atawabariki. Tutaanza na memory verse alafu wimbo. Hapo ndio tunaanza namna hiyo na Bwana atapata kuwabariki. Kwa hivyo wakati ambapo adjudicators wamekaa pale na secretary wetu wa wilaya pamoja na wachungaji wote. Kwa hivyo naamini ya kwamba sasa mambo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe.